Vipi? Basi leo nimekuja na stori nyingine ambaye inamuhusu Tanasha Donna. Yeah. Basi ni hivi, nimepita kwa peji za Wakenya fulani ambaye na wafollow. Nikakutana na hizi picha wameziweka kama hii picha inaonyesha kwamba buti ya Tanasha imechanika, na huyu Mkenya aliweka caption kama hivyo akasema hii ni aibu ya au ni Wakenya ambaye kama tunavyojua Tanasha pia ni Mkenya. Kwa hivyo Wakenya kwa Wakenya wanachekana, ila sio a big deal kwa sababu hata sisi wa Tanzania tunawacheka sana wasanii wa Tanzania, na sio kitu kibaya sana kwa sababu tunawa promote anyway, tunawapa promotion anyway. Kwa hivyo wanakuwa, kwa sababu mimi ninaona, mwingine anaona, tunaiongelea, ndo unakuwa kimziki ama ki whatever you are doing, yeah. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu mimi nimeizumu hii buti kwa karibu sana, nikaona haijachanika, ni zipu tu imefunguka, labda tu wanamchukia Tanasha ama ni the way kumpromote Tanasha. Yeah, sijajua. Sasa nikatembea tembea tena nikakutana na clip nyingine ambayo Tanasha anachekwa pia na huyu mdada kama mnavyomuona huyu dada huyu hapa ni Mkenya, ni comedian. Anasema Tanasha na mauno magumu, anavocheza ni shida, na kama mnavyoona hiyo clip mnaisikia anavyoongea. Ya basi ngoja tuangalie hiyo clip, huyu dada akiwa anacheza ama anamuiga Tanasha kuwa na mauno magumu. Aya basi.
Wanaona gere, wanaona gere, wanaona gere, wanaona ge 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 ge, wanaona gere.
Ah, ah, Tamasha, acha wacha, hapana. Hebu move poa. Wa wa wa.
Ni nini Simba hatapenda?
Aki Lion hatapenda. Hiyo ni nini sasa?
Guy, sasa anaweza rudia Zari.
Guy, ni kama wewe unaonaje? Unaona kama
Wanaona gere, wanaona gere.
Yeah, huyu dada alicheza hivyo, ni comedian kwa kweli, ni anatoka nchini Kenya. Yeah, alikuwa anacheza hivyo, anaonyesha mauno ya Tanasha anavyocheza. Kwa hivyo ndio hivyo. Sasa tuangalie hiyo clip nyingine ambaye alikuwa anafananisha jinsi Tanasha anavyokatika. Basi angalieni.
And you better tell them that you love.
Guys, basi sikuchoka, nikaendelea kupekua kwa peji za Wakenya fulani fulani ambaye na wafollow. Nikaja kwa peji fulani ambayo ni pia ni Mkenya, nikakutana na picha ameiweka akionyesha kwamba Tanasha ana shape mbaya sana, yuko flat as ama flat bum. Kwa hivyo ni ameweka hiyo alama kama mnavyoona, unaona amecycle akasema ha, akacheka, akaweka comment, caption ndefu sana, lakini sikutaka kuichukua caption yote, ila nikaona nitaiongelea tu mwenyewe kama mnavyoona. Kwa hivyo ya jamani, kama mnavyoona ni sio mbaya sana. Anyway, kwangu mimi sioni kama ni mbaya sana. Ni ukiwa star ama ukiwa ni msanii ama vipi, yani lazima utaongelewa ama utaongelewa na watu wengi. Utaongelewa vibaya ama utaongelewa vizuri, lakini lazima utaongelewa. Kwa hivyo mi naweza nikasema hivi vitu sio vya kupanic ama vya kuchukua tu personal kwa mtu kama Tanasha ama nini ya. Kwa hivyo hivi vitu ni vya kuvichukulia tu as normal, unajua eh? Yeah. Kwa hivyo guys, mi sina usemi zaidi, sina mambo mengi zaidi, ndo naishia hapa kwa leo. Nataka kuwashukuru sana kwa kutembelea channel yetu, na pia kama unapendezwa na hivi vitu navifanya ama navipost ama umependa hii video, basi naomba msisahau kusubscribe ili muweze kupata news zingine kupitia kwangu, na msisahau kulike ama kucomment au kushare. Basi ndio hivyo, kama utakuwa umependezwa na hii channel yetu, ili uweze kupata habari nyingi zaidi, kwa sababu kila siku nakuwa na posti vitu vingine na naviongelea. Yeah guys, basi kwa sasa mimi naweza nikasema kwa elini, bye.